Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inaendesha zoezi la usaili kwa kada mbalimbali za ualimu kwenye vituo vilivyopo katika mikoa yote nchini. Zoezi hilo la usaili kwa kada hizo za ualimu limeanza rasmi Januari 14 mwaka huu, ambako wale wote walioomba kazi na kuwa na sifa stahiki wameitwa kwenye usaili. Mara baada ya kushiriki katika zoezi hilo, wasailiwa hao wa kada ya ualimu ambao kwa mara ya kwanza wamefanya usaili huu wameeleza kuridhishwa na viwango vya weledi vilivyoonyeshwa kwenye usimamizi wa zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Maria Rafael Nyagabona. Mimi ni naishi Kigoma mjini, ni mwalimu wa daraja la 3B. Masomo yangu ni English na Geography. Leo tumefanya usaili wa somo la Kiingereza hapa katika sekondari ya Kigoma, Kigoma Secondary. Kwa kweli kuhusiana na swala la usaili, nashukuru Mungu limeenda vizuri, usaili umeeleweka, maswali yanaeleweka kabisa, na tunaishukuru serikali yetu kwa sababu hii njia walioamua kuichukua ni nzuri, inapima uwezo wa mwalimu kabla hajaingia kazini.
Kwa majina naitwa Mwalimu Redemptus Valence Mruma, ni mwalimu wa masomo ya Kiingereza na Kiswahili. Nimekuja kwenye usaili hapa Kigoma Sekondari, mkoa wa Kigoma, na mapokezi kiuhalisia ya interview yalikuwa ni mazuri. Wale waliokuwa na changamoto hizi zilifanyiwa kazi, na wengine wote walifanya interview kwa usalama kabisa. Najua nimefanya vizuri, lakini maamuzi watabakia nao mwenyekiti na jopo lake ndio watakao kuwa na maamuzi mengine ambayo wao wataona kwamba inafaa nimeyafanya na nastahili kuwa mmojawapo watakaopata ajira kwa mwaka huu. Kwa mchakato huu ni mzuri kwa sababu kwanza umeziba mianya mbalimbali ambayo ilikuwa tayari labda watu walikuwa inaangalia, lakini vile vile mchakato huu utasaidia kupata walimu ambao ni wana uweledi wa masomo ya Kiingereza na masomo mengine, na wataenda kuandaa vijana kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Hata hivyo, baadhi yao ambao wameshiriki katika zoezi hilo wamebainisha changamoto kubwa kutoka kwa baadhi ya wasailiwa ambao wameshindwa kufuata masharti yaliyowekwa, ikiwemo kutokuwa na nyaraka muhimu hususan vyeti halisi pamoja na kitambulisho.
Kwa majina naitwa Madam Elizabeth Kulija Solomoni, mwalimu wa daraja la 3B. Katika zoezi hili la usaili kuna changamoto ambazo mimi nimeziona nikiwa kama msailiwa. Kuna wasailiwa ambao wamekuja vyeti vyao havijakamilika, lakini pia vitambulisho walikuwa hawana vitambulisho. Kwa hiyo ninatoa ushauri kwa wale ambao bado hawajafika wawe na vitambulisho, kwa maana kitambulisho cha taifa, kwa maana NIDA. Lakini pia vyeti vyao wahakikishe kuanzia cheti cha form 4, advance na diploma wawe navyo. Maswali yanayoulizwa ni maswali ya kawaida tu, ni maswali ambayo wewe kama mwalimu lazima unakuwa umeshapata uzoefu kwa sababu inakuwa ni kada yako. Kwa hiyo sio kwamba ni magumu mno, ni ya kawaida tu. Kwa hiyo wasailiwa ambao bado wanafuata wasiogope, zoezi hili ni la kawaida.
Kwa majina naitwa Veronica Bariseka Bakana. Wengi tumeona wamesahau vyeti, sana sana vitambulisho vya taifa, kwa mfano cha NIDA, kuna ambao wamesahau kuja navyo. Ushauri wangu kwa hawa ambao bado wanaendelea na usaili, ninawaomba wajiandae vyema, hususani kwenye masuala ya vyeti, kwa sababu huwezi ukaingia kufanyiwa usaili bila hivyo vyeti, kwa sababu ndio vinavyokutambulisha wewe kwenye hilo eneo husika la usaili.
Naitwa William Majani Matiko, ni mtahiniwa katika hii interview ambako nimefanya katika masomo yote mawili, ambako nilifanya tarehe 14 na tarehe 15. Lakini naomba tusiwe na hofu, maswali ni yale yale ambayo tumefundishwa chuo, wanauliza humo humo. Basi naomba tujiandae vya kutosha, tusitoe hofu. Na usaili unaendeshwa kwa fair, hakuna mtu ambaye kwamba anapewa opportunities kubwa au dakika nyingi, wote ni kama ni dakika 20, wote ni dakika 20. Kwa hiyo naomba tujiamini vya kutosha.
Usaili huu kwa kada mbalimbali za ualimu unatarajiwa kukamilika Februari 24 mwaka huu, ambapo nafasi 14,648 zinatarajiwa kujazwa.